Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yanapangwa unaweza ukashangaa kweli kweli. Ndani ya msimu huu, klabu ya Simba malengo yao makubwa ni kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia msimu ujao klabu ya Simba mipango ambayo wameiweka ni kuweza kufika mpaka nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ili uweze kufika kote huko ni lazima uwe na wachezaji wakubwa, wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Inaelezwa kuwa mabosi wa Simba wamepanga kuachana na kiungo kutoka ndani ya Zambia, Maestro Rally Bwalya, na kumsajili Stephane Aziz Ki. Simba wamefanya mazungumzo na nyota huyo na kukubaliana maslahi binafsi, na kilichobaki ni kuwasilisha ofa mezani katika klabu ya ASEC Mimosas. Ikitokea maombi ya mchezaji huyo yakakubaliwa, upo uwezekano mkubwa wa Rally Bwalya kutolewa ndani ya klabu hiyo, yaani kutemwa kabisa kutokana na kiwango chake kuzidi kuzorota siku hadi siku. Stephane Aziz Ki huenda wengi hawamfahamu vizuri, labda nikwambie tu, Stephane Aziz Ki, mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, winga wa pembeni kulia pamoja na kushoto. Stephane Aziz Ki yeye ana umri wa miaka 26. Yeye ni Burkina Faso, lakini vilabu ambavyo amewahi chezea huko nyuma, amekulia ndani ya nchi ya Uhispania ndani ya klabu ya Rayo Vallecano pamoja na San Lucky, lakini baadaye alienda kucheza soka ndani ya Cyprus ambapo alicheza klabu ya Omonia Nicosia mwaka 2016. Baadaye mwaka 2017 akajiunga na klabu ya Aris Limassol, lakini mwaka 2018 akajiunga na Omonia Nicosia. Baadaye 2019 akajiunga na klabu ya Nea Salamis. Huko kote alikuwa anapita ndani ya nchi ya Cyprus. Baadaye akaelekea ndani ya Ivory Coast, akaanza kuichezea klabu ya Afad Jeknou mwaka 2019. Baadaye mwaka 2020 ndipo ASEC Mimosas wakaweza kumchukua akiwa mchezaji huru. Ukitazama aina ya vilabu ambavyo amechezea Stephane Aziz Ki, unaona kabisa kwamba ni mchezaji mwenye msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba endapo atatua kwa msimu ujao. Ukiangalia na mandhari ambayo amekulia, yani nchini Uhispania. Na Simba tayari wameanza kuwatazama baadhi ya wachezaji wengi wengi. Tumeona kwa upande wa Victorien Adebayor, tuliona Try Again aliweza kuzungumza kwamba tayari wameweza kuzungumza na mchezaji huyo, lakini pia uongozi wa klabu hiyo ya Gendarmerie, lakini baadaye akamwambia kwamba waende kuzungumza na HB Køge ya huko nchini Denmark. Lakini tayari Simba inataka kuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana ili waweze kufanya vizuri msimu ujao, na hicho ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Stephane Aziz Ki amewasumbua kwelikweli Simba kwenye michezo yote miwili. Hata pia kwa upande wa ligi huko ya nchini Ivory Coast ni moja ya mchezaji ambaye anaonyesha uwezo wa hali ya juu sana mpaka sasa. Kwa hiyo lolote litatokea. Kwa upande wako unadhani kwa nini Simba imekuwa na mipango mikubwa kwa msimu ujao? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.